Baby Shop na Splash sasa tupo Dodoma.
Sasa GSM tupo Dodoma.
Bwana GSM mimi nimesikia kweli wapo Dodoma. Kwa kuwa wamefika hapa Dodoma, si tupo tayari kutoa support kwa sababu ni kampuni ya Kitanzania, si kama Watanzania, lakini tupo tayari kuipa support. Mimi kama mimi nitafika pale kwa sababu ni kijana ndo naanza maisha, nipo tayari kwenda kuchukua godoro fulani hivi, yani naona magodoro yao yako poa sana.
Tunawakaribisha GSM, tutawaungisha kutokana na hali zetu.
Tunawakaribisha wateja wote wa GSM waje kwenye kijiwe chetu, tuwapeleke kwenye maduka ya GSM ili wapate bidhaa bora kabisa. Karibuni.
Tunawakaribisha sana GSM.
Mtazamaji wa Concept TV, hapa ni jijini Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, na nikwambie tu kwamba GSM wamekufikia hapa jijini Dodoma na bidhaa zote ambazo zinauzwa mikoani ama zinauzwa katika jiji la Dar es Salaam kwa sasa zitapatikana hapa Dodoma. Baada ya ujio wao, tunazungumza na wananchi tujue wanaipokea vipi GSM.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Ezekiel, lakini maarufu sana kama Tozi. Bwana GSM mimi nimesikia kweli wapo Dodoma. GSM kama GSM ambayo mimi naifahamu ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala mengi, hasa thamani za ndani kama makochi, viti na kadhalika, lakini bila kusahau vitanda. Kwa kuwa wamefika hapa Dodoma, si tupo tayari kutoa support kwa sababu ni kampuni ya Kitanzania, si kama Watanzania, lakini tupo tayari kuipa support. Mimi kama mimi nitafika pale kwa sababu ni kijana ndo naanza maisha, nipo tayari kwenda kuchukua godoro fulani hivi, yani naona magodoro yao yako poa sana. Unaweza ukatumia sasa hivi mpaka unazeeka, wajukuu wanakuja wanatumia. Kwa hiyo GSM yani ni kitu ambacho au ni kampuni ambayo vitu vyake ni vina garantia ya miaka mingi, umeona? Kwa hiyo tunawakaribisha sana kama wapo Dodoma na wengine ambao hawajafahamu kuwa GSM wako Dodoma, mimi naambia GSM sasa hivi ipo ndani ya jiji jipya, mambo mapya yamekuja. Mimi mwenyewe shuhuda nimeona GSM kweli huduma zao zinafaa.
Mimi naitwa Mikidadi au Mark Dallas kwa jina langu la AKA. Mimi natokea Dar es Salaam lakini nipo hapa kikazi. Nawafahamu vizuri GSM kwa sababu ni kampuni kubwa.
Unapokuwa unaisikia GSM, kitu gani cha kwanza ambacho kinakujia kichwani?
Mimi huwa nikisikia GSM kwanza huwa najua ni wadhamini wakubwa sana wa Dar es Salaam Yanga na ni wadhamini wa Namungo, vile vile ni watengenezaji wakubwa sana wa magodoro.
Uzinduzi wa maduka unaenda kufanyika, kitu gani unataka kwenda kukinunua cha kwanza kabisa?
Mimi kitu ambacho nitakwenda kukinunua ni labda kulingana na uwezo wangu nitakachokikuta pale nitachukua, kwa sababu nazipenda bidhaa za GSM na ni wadhamini wangu. Mimi ni mwana Yanga halisia na ndio maana nawapenda GSM.
Kwa maana unawaza zaidi sasa hivi kuhusu uzi wa wananchi.
Hata uzi nikiukuta uzi lazima niununue kwa sababu bado sijanunua uzi mpya.
Na unawaambia nini wakazi wa Dodoma?
Wakazi wa Dodoma naambia bidhaa za GSM ni nzuri na ni watu wanaojituma vizuri, ni wananchi wanaojituma vizuri na tunawapenda sana wananchi, hasa kwa sisi wana Yanga, hata wasiokuwa wana Yanga.
Jina naitwa Adam Ramazani, mimi ni dereva bodaboda kutoka Nyerere Square hapa kijiwe namba 123 katikati ya mji hapa wa Dodoma. GSM tunawakaribisha vizuri na maduka yao, pia tutakuwa wateja wao na pia tutakuwa tunawapelekea wateja kutoka hapa kwenda pale Kilimo Kwanza. Watakuwa na uzinduzi wao pale. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwenye uzinduzi wa maduka yao na kuendeleza biashara kama kawaida.
Labda ungependa kuambia nini wakazi wa hapa Dodoma?
Wakazi wa Dodoma tu ningependa kuambia kwamba wakaribie maduka pale, kuna vitu kibao vinauzwa pale, na pia sisi kama madereva bodaboda hapa Nyerere Square tutakuwa tunawachukua hapa na kuwapeleka kwenye maduka yao yaliyofunguliwa.
Mimi naitwa Aidan Bernard Mashaka, ni mwenyekiti wa kijiwe hiki cha Nyerere Square hapa. Tunawakaribisha wateja wote wa GSM waje kwenye kijiwe chetu, tuwapeleke kwenye maduka ya GSM ili wapate bidhaa bora kabisa. Karibuni. Asante.
Asante sana.